Miraa haina shida. Miraa kule kwetu Meru unapeanga miraa tano, unapewa bibi. Kwa hivyo hii ni kitu ambao kiko na ni cash crop kama vile mnazi hapa Mombasa. Maneno ya mheshimiwa gavana kuingilia mambo ya miraa, awachane nayo. Ni yangu ni kwamba miraa haijaanza kuletwa Mombasa leo. Miraa ilianza kuletwa Mombasa zamani, na ile ushuru inachukuliwa kutoka kwa miraa ikienda kwa county government, wanachukuanga more than 100 million every year kutokana na miraa. Na kusema ule ukweli, hiyo miraa yote imeletwa, mimi sijaiona mazombi ama mateja wa miraa. Hii kitu gavana aliyofanya juzi ya kusimamisha miraa isikuje Mombasa, watu wa kutoka sehemu miraa inatoka hatukufurahishwa nayo, sababu hiko watu hapa wanaokotwa siku hizi, hawa mateja wa madawa ya kulevya, watu wawili watatu wanakufa kwa go down ama sehemu zingine sababu ya kukula madawa ya kulevya. Lakini hiyo haweki maanani ama aseme madawa ya kulevya isisimamishwe, anaingilia mambo ya miraa. Miraa haina shida. Miraa kule kwetu Meru unapeanga miraa tano, unapewa bibi. Kwa hivyo hii ni kitu ambao kiko na ni cash crop kama vile mnazi hapa Mombasa, ni cash crop kama vile majani Kisii na sehemu zingine, ni cash crop kama vile Wakamba wanalima mbaazi na kunde. Kwa hivyo hii maneno ya mheshimiwa gavana kuingilia mambo ya miraa, awachane nayo. Hii itamharibia. Sababu ukisema wewe wanafunzi ndio wanakula miraa, wewe umeona watu wangapi wanauza miraa shule? Umeona wanafunzi wangapi wananunua miraa? Unasema miraa inazuia vijana wasioe. Ukienda Meru ndio wanazaa kama kumbi kumbi. Miraa haimalizi uzazi, lakini ukikula unga heroin na cocaine, miaka 2 wewe unaenda shimoni, umekuwa zombi. Kwa hivyo gavana wachane na miraa, azuie kwanza madawa ya kulevya, cocaine na heroin ambayo inaingia hapa. 20, 30,000 young people wanakuwa affected na addicted na madawa ya kulevya na wanakufa kila siku sababu ya madawa ya kulevya. Aingilie hiyo, azuie hiyo isiingie Mombasa. Awachane na miraa. Miraa ni kama mkunde, ni kama hii tunaita mrenda, ni kama murera, ni kama hizi mboga zingine. Kwa hivyo mimi siwezi unga mkono hiyo maneno ya kuzuia miraa isikuje ama muguka isije Mombasa. Na ushuru apunguze. Apunguze. Tunaelewana? So hiyo ndio sisi tunaomba kama wananchi. Awachane na mambo ya miraa. Kwanza akisimamisha miraa, hiyo ushuru ana collect kila siku na kutoka kwa miraa, atapata wapi? Aangalie hiyo. Aangalie hiyo.
Miraa, mimi kama Msomali, jamii za miraa, Wasomali ndio wanakula miraa sana. Miraa sisi tunapenda, lakini miraa ile kitu imeharibu saa hii si miraa. Ile kitu imeharibu saa hii ni muguka. Muguka na miraa ni kitu mbili tofauti. Muguka ni majani ya kutafuna na imefanywa bei ya shilingi 50, inaharibu watoto wa mama. Na mimi nasema muguka ipotezwe, lakini miraa iwachwe. Kwa sababu miraa ikiachiliwa, miraa mtu ama hawa vijana ama kina mama hawa wananunua muguka, hawezi enda kununua miraa kwa sababu miraa pesa yake ni nyingi, na bila shaka hawa vijana ambao wanatafuna hii muguka hawatakuwa na uwezo wa kununua miraa, na at the end of the day itakuwa society iko safe.